Kamati ya ushauri ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda imekutana jijini Dar es Salaam kujadili masuala mbalimbali ya maendeleo ya jiji la Dar es Salaam ili kupitisha mgawanyo wa mali zinazohamishika na zisizohamishika, ikiwa ni pamoja na rasilimali watu katika wilaya mpya za Ubungo na Kigamboni jijini Dar es Salaam. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akizungumza katika kikao hicho cha RCC amewataka wajumbe wa mkutano huo wakiwemo wakuu wa wilaya, mamea pamoja na makatibu tawala kuhakikisha mali zote katika wilaya husika zinagawanywa kwa usawa bila upendeleo wala kuingiza itikadi za vyama.
Sote tunajua kuwa mkoa wa Dar es Salaam ni moja ya mikoa iliyopata bahati ya kuongeza maeneo ya utawala ambayo ni wilaya mpya ya Ubungo pamoja na wilaya mpya ya Kigamboni. Na mimi fursa yangu hii kuwapongeza pia wakuu wa wilaya wapya waliopata wilaya mpya. Ni dhamana kubwa waliopewa na wana kazi kubwa, na sitegemei tena kero tunazozipata Ilala, Kinondoni zitokee tena Kigamboni, tena hasa Kigamboni. Angalau pale kwa Polepole Ubungo kidogo amekuta mji umeshaendelezwa.
Aidha, Makonda amesema mikakati mbalimbali imeendelea kufanyika katika kutatua changamoto mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam, ikiwemo kuwapata wadau wa maendeleo katika ujenzi wa majengo ya dharura katika hospitali zote za Amana, Mwananyamala na Temeke, ambapo pia usafi umeendelea kuimarika baada ya wananchi kuhamasishwa kushiriki usafi pamoja na kutumia sheria ndogo ndogo kuwabana wanaokaidi. Akizungumzia mmomonyoko wa maadili, Makonda amesema amegundua hoteli kadhaa jijini zimekuwa zikijihusisha na mchezo mchafu wa ngono ukihusisha mashoga na wasagaji, huku pia wasichana wenye asili ya Kiasia wakicheza uchi, huku wateja wakiingia na kushiriki vitendo vya ngono kwa kulipa fedha.
Imefika hatua unalipia shilingi 70,000 unaenda kushuhudia watu wanafanya tendo la ushoga na usagaji. Si tena kuona kwenye TV, iko hoteli inafanya hiyo kazi. Na sasa nimewambia watu wangu wanafanya kazi kubwa, lakini pia kuna watu wanatoa India kule, wanawabeba watoto wa watu India wanawaleta hapa, wanafanya kazi ya kucheza uchi na wanaume wanaenda kuwanunua kwenye majumba yetu haya haya. Kwa kazi ipo ni kubwa, na mkisikia mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa wilaya anatoa maelekezo juu ya usalama wake, sio lazima aende kwenye vyombo vya habari akasema unajua kuna moja mbili tatu. Hapana, aminini majukumu aliyopewa na vyombo alivyonavyo vinamsaidia kutekeleza kazi yake kikamilifu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.